Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, usiku huu muda huu tunavyozungumza, Diamond Platnumz bwana amezidi kumshambulia Mbosso. Richa Mbosso kuonekana kwamba anataka suluhu, Richa Mbosso kuonekana kwamba jamaa ni mnyenyekevu kwa Simba, lakini Diamond Platnumz inaonekana hataki kumwelewa Mbosso. Na anachokiamini Diamond Platnumz ni kwamba Mbosso ni anajitafutisha huruma kwa jamii na kwa watu ili Simba aonekane yeye ndo mwenye makosa. Kwa hivyo Richa Mbosso kujishusha, lakini Diamond Platnumz hataki kabisa kumpa nafasi Mbosso ya kumwamini, na anaamini kwamba Mbosso ni mnafiki, unajua zile. Sasa kitu ambacho ameweza kukiandika usiku huu Diamond Platnumz ni baada tu ya Mbosso kuwa amemjibu kwamba kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako, kaka yangu, utatafakari na utapata jibu kuwa matatizo haya yote sio mimi, tatizo ni kijana wako. Unaona bwana, huo ulikuwa ni ujumbe wa mwisho kwake Mbosso na ni kutaka amani na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz bado hajataka kumwamini Mbosso kama haya ambayo anayasema ni yanatoka moyoni. Jamaa anaona ni kama anajitilisha huruma. Sasa Diamond Platnumz kitu ambacho amekiandika ni kwamba mdogo wangu, wacha kuzuga, hili la leo si ndo ulikuwa unalitaka? Okay, nimekupa, katengenezee hela. Nishawazoea nyie wasanii, hamnaga jema, hata mfanyiwe nini, mkishatokaga tu Wasafi akili zenu zinawambiaga sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi. Kujitirisha huruma za kinafiki kwa watu kama vile mnaonewa, kumbe lengo lenu ni kutafuta tu kibifu na Diamond Platnumz ili kupata trend za kijinga za kushindanishwa na Diamond. So unaweza kuona hapa Diamond lugha tu ambayo anaitumia, unaona ile tone ambayo anaitumia ni ya mtu aliyepanic, ni ya mtu aliyechukizwa, aliyechukia. Anasema ndio maana kwenye kila jambo una kazi ya kunijumuisha mimi tu. Diamond, Diamond. Yaani kila ninavyojitahidi kukuonesha tena kwa ushahidi kabisa kuwa sisapoti huo ujinga unaofanyika na kuyakemea hadi hadharani, wewe bado tu umekazana tu Diamond, Diamond. Yaani mie niache kufocus na tobuaje duniani nije kufocus na wewe? Hivi unawaza sahihi kweli? Mara sijui nazunguruka mbuyu. Anasema mara natakiwa kumkanya. Yaani kumkanya Baba Levo nilitakiwa nifanyeje? Labda kwako wewe ndio imekaa kumkanya. Nimpige bunduki au nimpeleke polisi au nimchape fimbo? Ama Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu. Hivyo kihekima nina kiwango cha kumkataza jambo. Anapoamua kuendelea kufanya, ina maana hapo sasa kadhamilia yeye mwenyewe, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani na hilo tena hadharani. Na ndiyo sababu ya kuweka posti ya kuwa sina msemaji. Msiamini lolote analolisema mtu kuhusu mimi kama sio mimi. Akizidi inapasa kuepukana naye. Na ndio maana nilipoona mambo ya jana nilimwambia kwamba kwa nini unalazimisha nikupunguze? Sasa sijajua wewe mwalimu wa nidhamu ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani, labda nimteke au nimrushie mabomu? Anasema acheni kutafuta huruma za kinafiki na trendi za kipuuzi mtandaoni. Maisha ni safari na hujui nani anaweza kukufaa kesho. So Diamond Platnumz jamaa kwa hiki ambacho amekiandika inaonekana jamaa kamaindi kweli. Kachukia, kachukizwa kweli kweli. Sasa sijui hiki kitaisha lini, lakini natumaini kitaisha. Kwa sababu Mbosso ni amekuwa mtu wa kujishusha sana, amekuwa ni mtu wa kuonesha anataka suluhu ipatikane. Unaona bwana, na katika hata hizi jumbe zake unaona kabisa anasema, kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana.
Bila hata kupaniki na kuomba sana, soma kwa utulivu utanielewa vizuri mdogo wako. Sijawahi sema unanionea wivu mimi, na wala siwezi sema unanionea wivu brother. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya mziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka kaipika moja kawimbo kamoja ambako kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu. Hao kama unionee wivu. Umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kivipi unionee wivu? Haiwezekani. Na najua hauna roho hiyo. Hizi kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa maadui zako. Wakati adui alilolijenga hili amekaa pembeni, anatutazama tu huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu nijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%. Pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Unaona bwana. Anaendelea kwa kusema kwamba nasisitiza nilivyosema kwenye post yangu ya jana, sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Kisema leo nikukosea heshima, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Jamaa anasema nimekuwa nikikutafuta mara kwa mara kukusisitiza umkanye Baba Levo, na jibu lako unakuwaga unaniambia mdogo wangu mpotezee, nimempuuza, nilikuwa na kuelewa ila kwamba mdogo wangu mpotezee na mpuuzie, nilikuwa na kuelewa, ila sasa hii ni too much. Na je, ulikuwa unashindwa nini kumwambia tu akaacha hizi drama, kwamba hakusikilizi hata wewe bosi wake? Posti zako za leo zinakaa vibaya sana brother, na utafanya watu wataamini ni kweli ulikuwa unamtuma, na mbaya zaidi unaonekana kama una vitu vya kwa muda mrefu moyoni, ila hukupataga nafasi nzuri ya kuvitoa, sababu tumepigishwa shoti, sasa umepanic ukaona nafasi ndo hii. Nikuaminishe kuwa mimi ni mwenye hekima kwako, ni mwenye heshima kwako. Hautaona posti yangu na au kusikia sehemu yoyote nikisema au kuorozesha idadi ya nyimbo zako nilizowahi kuhusika kwenye uandishi au kuchangia melodies au mawazo yangu yoyote au mawazo yoyote yale brother. Anasema ulikuwaga unaniita tangu nipo Yamoto Band na kuja kwako, na wakati mwingine studio nishiriki uandishi wa kazi zako, nitaishia hapa. Anasema na baada ya kuingia Wasafi, kazi za wasanii wenzangu wa Wasafi, EP na album nilizoshiriki kuandaa na kuandika au mawazo yangu sitotaja orodha. Na sio hizo tu, hata ambao nilishiriki kuandika na wakaimba wasanii wenzangu Wasafi, sitotaja orodha. Anasema hata wimbo mmoja kakaangu. Anasema kwamba sitokuja kutaja. Anasema sababu na kuheshimu sana na nathamini sana mchango wako kwenye maisha yangu. Na anasema ni mkubwa mno kuzidi haya mambo ya kusaidiana wimbo. Anasema heshima yangu kwako ni hadi siku na kufa.